Kunaibuka mvutano wa kisheria kuhusu matumizi ya kielelezo na kisha Tundu Lissu anaendelea kuchambua ushahidi wa nia ya uhaini na kuleta pointi nzito kutoka kwa PW17, shahidi pekee aliyekuwepo kwenye mkutano. Anasimama wakili wa serikali Katuga na anasema kuwa huu ni utetezi na kielelezo hicho kilichopokelewa kama kielelezo D kikipokelewa kunaonyesha contradiction na kuanza kukirejea kama kielelezo cha kawaida kitakuwa ni kinyume cha kifungu cha 163, kipo for specific purpose, na mkimruhusu tutakitumia dhidi yake, kitakula pande zote mbili. Tunaiomba mahakama irudi kwenye hiyo purpose ya kukipokea hicho kielelezo. Jaji Nduguru akaandika. Mheshimiwa Lissu akacheka akasema, sasa mimi niseme nini? Kama kuwa wao wana furaha mimi kukitumia, basi nataka iwe furaha. Mimi sina shida na wao wakitumie tu. Kielelezo kinahusu kesi hii na mahakama lazima ikisome ikiangalie. Hamna kielelezo kinachochukuliwa kwa ajili ya cross peke yake. Waheshimiwa majaji, nakitumia kwa sababu kinahusu kesi hii. Sasa kwa vile wamesema ni furaha yao, nashangaa kwa nini wanalalamika. Mimi nikiingiza makusudi ili wao wakitumie, nashangaa tena hawataki. Watu ikabidi wacheke mahakamani. Majaji wakateta hapa kama dakika 5 na sijui wenyewe wana shida gani. Jaji Nduguru ameteta na wenzake kwa muda mrefu, halafu huwa ana tabia sana ya kuzungumza na huyu Jaji Karayemaha kwa muda mrefu sana. Sijui huwa anaongea nini. Jaji Nduguru anasema kwa vile kielelezo kimeingia, hatuwezi kusema tunazuia matumizi ya hicho kielelezo. Kwa hiyo wewe endelea tu, kielelezo kiko tayari mahakamani, wewe kitumie. Mheshimiwa Lissu anasema sawa, anaendelea. Amini Mahamba amesema kuwa mimi pamoja na timu yangu tulitazama video na kuona makosa ya uhaini na kusambaza taarifa za uongo. Kwa hiyo PW16 aliona nia ya kutenda kosa akiwa na PW1, hawa waliona nia. PW2 na PW17, je, waliona nia? Waheshimiwa majaji, kwa mujibu wa kielelezo D1, John Kaya anasema katika picha mjongeo, niliona Tundu Lissu akitamka matamshi yenye viashiria vya jinai. Hakuna mahali kokote alipozungumzia uhaini, kosa la uhaini ama nia ya uhaini. Aliona viashiria vya jinai. PW17 anasema kwenye maelezo yake, anasema hivi: katika mkutano huo masuala yaliyokuwa yakiongelewa ni masuala kuhusu uchaguzi mkuu na ajenda yao ya no reforms no election na matatizo yao wanayokumbana nayo kwenye uchaguzi. Huyu yeye hakuna uhaini aliyouona hata mmoja. Amesema alituona tunazungumzia no reforms no election na matatizo tunayokumbana nayo, hakuna uhaini aliyousema kabisa. PW17 ndiye shahidi pekee aliyekuwepo kwenye mkutano na hakuona kosa lolote wala uhaini. Hoja ya pili inayogombaniwa kwenye hii kesi ni manifestation na hiyo nia. Maneno ni haya, wanasema kitu kimoja hapa. Msimamo huu unaashiria uasi. Anayasoma Tundu Lissu maneno yote mpaka anamaliza. Haya maneno yanadaiwa kusema ndiyo maneno hayo. Sasa ushahidi unasemaje kuhusu haya maneno? Kuhusiana na hayo maneno, ushahidi wa PW1, PW2 na PW16 unafanana na mashahidi wote hawa wanaosema kuwa waliona hiyo video yenye maneno hayo. Na ushahidi wao wamesema mimi ndiye niliyechapisha na kuyapeleka Jambo TV. Na ushahidi wa P17 the eyewitness unasemaje? Shahidi namba 17 wa upande wa mashtaka kwenye maelezo yake D16 anasema hivi: katika mkutano huo masuala yaliyokuwa yakiongelewa ni kuhusu uchaguzi mkuu na mambo ya no reforms no election. Hakuna kokote kwenye D15 hakuyaona hayo maneno wala hakuyasikia, hajayaandika wala hajayasema hapa. Alikuwepo lakini hajayaona, hajayasikia kwa sababu hajayaandika na hajayasema. Angeyasikia angesema na angeyaona angeandika. PW17 alisema hapa mahakamani na iko kwenye kielelezo D16 kwamba yeye ndiye aliyepiga picha na kurusha akiwa na wenzake wanne wakitumia kamera za Sony. Wote ni wafanyakazi wa Jambo TV, walirusha mkutano huo ukiwa live. PW17 alisema kwa maandishi na hapa mahakamani pia kuwa yeye ndiye aliyehifadhi hizo video kwenye mtandao wa Jambo kule YouTube, X na Instagram. Alisema yeye na sio mimi. Sehemu hii ina mvutano wa kiutaratibu na pointi nzito za ushahidi. Katuga alipinga matumizi ya kielelezo kilichopokelewa chini ya kifungu cha 163 kwa ajili ya contradiction, lakini Lissu alijibu kwa ucheshi kuwa alikileta makusudi ili pande zote zikitumie. Mahakama iliruhusu aendelee. PW1 na PW16 walisema waliona nia ya uhaini kwenye video, na PW2 yani John Kaya aliona viashiria vya jinai tu, hakutaja uhaini wala nia ya uhaini. Ukija kwa PW17 ambaye ni eyewitness, alisema mkutano ulihusu uchaguzi na no reforms no election, hakuna uhaini aliyouona.
PW17, shahidi pekee aliyekuwepo, hakusikia wala hakuandika maneno yaliyodaiwa. Zaidi ya hayo, alithibitisha kuwa yeye na wenzake wa Jambo TV ndio walipiga picha na wakarusha live, na yeye ndiye aliyehifadhi video kwenye mtandao na si Tundu Lissu. Hii ni sehemu yenye uzito mkubwa kwa upande wa utetezi. Lissu anatumia ushahidi wa shahidi wa mashtaka wenyewe kama PW17 kudhoofisha madai mawili muhimu: nia ya uhaini na uchapishaji wa video. PW17 ni ndo kama eyewitness. Huyu ni shahidi pekee aliyekuwepo kwenye mkutano. Kama yeye hakusikia maneno ya uhaini wala kuyaandika, inaleta shaka kubwa juu ya madai ya PW1, PW2 na PW16 ambao walitegemea video. PW2 aliona viashiria vya jinai tu na PW17 hakuona hata hicho. Hii inaonyesha kutokuwepo kwa uthabiti. Nani aliyechapisha video? PW17 amethibitisha wazi kuwa yeye na timu ya Jambo TV ndio waliopiga picha na wakarusha live na kuhifadhi hiyo video. Hii inapambana moja kwa moja na madai kwamba Lissu ndiye aliyechapisha. Lissu anafanikiwa kutumia kielelezo alichokileta yeye mwenyewe na mahakama ilikubali. Kwa ujumla, Lissu anatumia ushahidi wa upande wa mashtaka kudhoofisha msingi wa kesi yao kuhusu nia na manifestation. Hii ilikuwa ni utetezi wa Lissu kuhusu nia ya uhaini na ushahidi wa PW17, na utetezi bado unaendelea. Lissu bado anazidi kutolilika nondo na anazidi kudondosha nondo nyingi sana mahakamani. Kwa hiyo subiri ni kipande kinachofuatia nitakuletea sasa hivi muda si mrefu. Toa maoni yako kuhusiana na kesi hii na mwenendo wa kesi hii. Wewe unaonaje mpaka sasa hivi? Lissu ni mhaini au sio mhaini?